Kupokea mwaliko wenu.
Tuwaalike kwenye mechi yetu
Ya kwenda nusu finali.
Kuunga mkono.
Hii tunavuka, wanataka nao wawe sehemu ya Simba kuvuka.
Watakuja lakini kwa masharti pia, msiwapangie pa kukaa.
Watachagua pa kukaa.
Kualikwa kwa tayari.
Lakini usiwaambie kwamba kaeni juu kule
kama jikoni,
chooni. Wao cha kwanza wanataka wakae wao.
Wako tayari kualikwa. Wako tayari.
Yaani mechi yetu sisi ya michuano ya kimataifa tuwaalike wao.
Wako tayari.
Wako tayari. Swali alikeni kwenye iftari.
Mkalala mbele.
Hatuwezi.
Hamwezi kualika wenyewe.
Hatuwezi kufanya hicho kitu.
Kuna wasiwasi.
Hii mechi ni ya wana Simba. Wanakuja wana Simba tu. Hata kama ni mwaliko tunampelekea mwana Simba tu. Kila mtu acheze anakochezaga. Hili jambo haliwahusu. Inawezekana wamemisi michuano ya kimataifa kwa sababu hapa michuano ya kimataifa wao ni mpaka mwezi wa 11.
11 mwakani.
Mbali sana, mbali sana, mbali kweli kweli. Kwa hiyo inawezekana wamemisi. Kwa hiyo hii shughuli haiwahusu.
Kwa hiyo wakitaka kuwatazama sawa watazame wapi?
Watafute TV.
Lakini hawaruhusiwi. Wapate mwaliko.
Labda wanunue kualika hatuwezi.
Labda wakinunua tiketi wakija.
Wakinunua tiketi haina shida. Tiketi zipo shilingi 5,000, 10,000, 15,000, 20, 30 na 40,000 VIPA. Wakitaka hizo haina shida. Lakini kualika hata tukichanganyikiwa hatuwezi kuchanganyikiwa kualika wao.
Semaji, umesema mnaweza kumwalika mtu yeyote ambaye anaweza akawa na influence. Sasa Kuwaletea watu.
ambaye ni Simba. Ambaye ni Simba.
Inawezekana kule kuna Simba.
Ambaye ni Simba.
Hamna Simba kule.
Wapi?
Kule upande wa pili. Hamna.
Unaweza ukawalika akafika pale wakaanza kutukana viongozi wakatuharibia shughuli.
Wewe wabaki nyumbani kuna nazi tu.
Baki wa nyumbani wafanya shughuli zao nyingine.
Labda atakuja kujifunza kwenda nusu finali.
Kwa hiyo swala la ulinzi shirikishi mtaani itabaki kwao.
Wana Simba wote tutaondoa. Nyinyi ni wanafunzi eh?